Okay. Kwa sasa hivi hapa nchini miongoni mwa chama kimoja ambacho ni cha upinzani, chama kikuu wanaita cha upinzani, ambaye alitarajiwa maybe atagombea urais kupitia hicho chama, ana kesi ambayo bado inaendelea kutokea mahakamani na bado inazidi kulindima. So imekuwa inavuta sana hisia za Watanzania kwamba inakuwaje kiongozi mkuu wa chama pinzani anakuwa ana kesi kipindi cha uchaguzi na inaelekea kwamba sasa hivi vyama vingine pinzani ambavyo vinashiriki uchaguzi huu mwaka ni kama havina nguvu sawa na kile chama ambacho mpinzani wao I mean kiongozi wao yuko na kesi mahakamani. So wadau wengi mitandaoni wamekuwa wanasema ni kama CCM huu mwaka inashindana yenyewe, haina mpinzani mkuu. So ukilitazama wewe hili swala kama mtumishi wa Mungu katika ulimwengu wa kiroho unalionaje? Kwanza uchaguzi na pia kiongozi wa chama kuwa na kesi msimu wa uchaguzi, na hili swala la watu kusema vyama vingine havina nguvu ya kushindana na CCM.
Nikizungumza kikawaida, kiacha sasa kwenye mambo ya kinabii na nini, kwa akili tu kamili za kawaida zile,
Ndio.
uchaguzi wa mwaka huu haumpendezi mwananchi wa kawaida.
Okay.
Yaani ni uchaguzi mbaya. Alafu nitakupa sababu.
Ndio.
Sio tu mbaya, ni mbaya na wahovyo.
Ndio.
Sababu ni hii. Wewe yani fikiria Rais Mama Samia. Moyo wake kama una nia njema kabisa, hakuna nia mbaya wala hila.
Ndio.
Unapomkamata mmoja kati ya wapinzani wako wakubwa, hata kama amefanya makosa, yaani tuzungumzie kibinadamu sasa, kafanya makosa kweli kabisa, unapomkamata mpinzani kama yule, unamtia ndani, kama angekuwa amevunja sheria ya kweli, itakiwa ili ashinde kihalali na moyo wake ukiwa safi, akimtia ndani yule haraka haraka, tume imchukue yule makamu haraka haraka, imthibitishe haraka haraka, aingie kwenye mchakato haraka haraka wa kampeni, kuonyesha kwamba kwanza CCM haimuogopi mpinzani, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pili, ina utu na nia njema, na kiongozi mgombea wa chama na CCM naye hapo anakuwa ana utu na nia njema. Lakini hebu fikiria mpinzani yuko ndani, ambaye ndio mpinzani halisi yule, yaani ni kama hivi Tanzania kuna timu nyingi,
Yeah. Yeah, kweli.
lakini hivi unajua inapocheza Simba na Yanga unafahamu kwamba nyuma ya Yanga kuna timu fulani, afu na nyuma timu zinakuwa makundi ya Tanzania nzima.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo unapozungumzia upinzani unazungumzia Chadema, uzungumzii kitu kingine.
Ah, ni kweli.
Yaani hiyo tusidanganyane, hawezi mtu kudanganya. Na uongo huu kama mtu anadanganya watu kwamba vyama vingine vingi vipo, nataka niwaambie huu uongo utakuja wagharimu watu maisha. Hao wanaotumia hiyo nani? Kwa sababu sisi tunapata mifano kwa mataifa mengine. Maana utaendelea kuwadanganya watu, mwisho watu watafika mahali uongo huu wako watafika mahali watauchoka. Kwa nini lakini watu wafikie mahali wangoje mpaka watu wachoke? Mimi nilitoa mpaka option, nikasema hivi. Kwenye ukiangalia video yangu ya mwezi wa 12, nikasema hivi, wasiwasumbue wapinzani, wawaruhusu alafu wakacheze kwa kutumia akili kule mwisho. Si nilitoa mawazo mazuri kabisa.
Yeah.
Wawaruhusu, nikasema hivi, rais aruhusu kabisa wapinzani wajiachie, alafu kule mwisho. Sasa umeona madhara ya kuchokonoa chokonoa kila sehemu, madhara ya kutaka kupambana na watu sio mazuri. Ndio haya yametoa siri nyingi kwamba kwenye mfumo majina yetu yanaandikwa yanapiga kula kule yenyewe, kwa mujibu wa kauli za nani? Za mtu aliyekuwa huko CCM huyu Polepole.
Ndio.
Wasingechokonoa ya huyu mpinzani. Na ndio maana mimi nilisema kitu siku moja kwamba alichokifanya Lissu ni kucheza na akili za watu ili ampate nani ni mjinga. Si unasema niishie kusema tu hivyo. Lissu alicheza na akili za watu. Alijua kabisa Mimi nikitoa maneno mabaya, ndani yake ile maneno yakitafuta sheria kunifunga hayatapatikana. Lissu anaachiwa mwezi huu, anatakiwa aachiwe Lissu. Hata nimeshasema kwenye unabii. Kiroho ameachiwa tangu mwezi wa 7. Nilisema kabisa kwenye unabii kwamba Lissu kiroho ameachiwa. Kimwili nimeshasema tayari kwenye unabii wangu mwezi huu anatakiwa aachiwe.
Okay.
Vinginevyo mahakama zitakuwa zimeshaharibika na zenyewe. Sio kwamba anaachiwa nje ya sheria, anasema ataachiwa kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa.
Labda wa suspend kesi, lakini kesi imekwisha, haipo. Yaani mwezi huu ni kesi yake inaisha. Labda wamcheleweshe kwa njia nyingine, lakini kuhusu kesi imeisha. So uchaguzi hauwezi kuwa ni uchaguzi unaotia hamu. Yaani mimi naenda pale yani Chauma ni chama gani kwanza? Yaani ukiniambia mimi kuhusu Chauma ni chama ndio, lakini kwangu mimi ni chama gani? Kwa sababu ni chama kidogo. Na kama ni kidogo, kina watu wangapi Tanzania kile? Kina watu wangapi? Kwa hiyo ninapokwenda mimi ninachoangalia nikizungumzia upinzani naangalia mbunge wa upande wa Chadema labda ACT angalau. Yaani ACT angalau.
Lakini nayo bado.
Nayo bado.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini unapokwenda pale umekazana kabisa unasema upinzani, hamna upinzani pale, ule ni uoga. Kwanza mimi naita ni uchaguzi wa uoga. Na kama ndugu zetu chama tawala cha CCM ambacho ndio chama chetu tawala hapa Tanzania, kama sio waoga wangeshamwachia Lissu, wangeanza naye kampeni. Wanaogopa nini? Watasema ni kisheria. Kwa nini wasimruhusu nani Heche, nani huyu nani John Heche aendelee na kampeni? Si wanajiamini? Yaani huwezi kutuzuia si kusema ni uoga. Uoga wa nini? Na kuwaogopa wale wapinzani, hii ni kuonyesha kwamba unawaogopa wananchi. Sasa utawaogopaje wananchi? Unaingia kwenye uchaguzi kunaogopa wananchi?
Unavyosema kuwaogopa wananchi unamaanisha nini?
Kwamba wananchi wanaonekana watakipenda kile chama. Ngoja nizungumze. Kwa nini vyama vidogo unaviruhusu kirahisi rahisi tu? Si unajua havina wananchi wengi.
Yeah.
Hiyo ndio fact nasema hapa.
Okay.
Kile pale unaogopa kwa sababu unajua kina watu wengi, au watu wengi kina nani? Wananchi. Kwa hiyo unaogopa wananchi kwamba watafanya maamuzi tofauti na unavyotaka wewe. Sasa utawala mzuri ni wa maamuzi ya wananchi. Mimi sikatai waende wakafanya uchaguzi wakapiga na hizo kura. Wakapiga. Lakini nakuthibitishia uchaguzi hauna afya unakwenda kufanyika safari hii.
Na ukiwa sasa kama mtumishi wa Mungu,
Yaani sio, yani namaanisha sio uchaguzi unaofaa kwa wananchi wa Tanzania.
kwa maana hiyo sasa ikiwa ni uchaguzi ambao haufai, ukiwa kama mtumishi wa Mungu, una neno gani sasa kwa serikali pamoja na kwa wananchi?
Ushauri wangu ni ule ule. Ni lazima waitane pande mbili, wapatane, wayaongee, warekebishe baadhi ya sheria zinazoruhusu watu kufanya uchaguzi fair. Yaani ambao mtu ukipiga kura anayeshinda ndio anayeshinda. Na kama kuna uoga wa hilo jambo, maanake kuna uovu uko ndani ya serikali. Kama serikali itakuwa inaogopa hilo, basi kuna uovu uko nafichwa. Kama waogope wanataka haki, wakae mezani, wakishakaa mezani wapatane, uchaguzi ufanyike wa halali. Yaani mtu akipigiwa kura, kura ihesabiwe na akashinde. Kama ni ushauri pia nao ni mbaya, basi itakuwa tuna viongozi wa ajabu sana. Kama ushauri pia nao ni mbaya, hao tu viongozi tutakuwa nao ni wa ajabu sana. Yaani wakae chini wapatane. Upinzani, chama kikuu cha upinzani na wao wakae chini wapatane kwamba basi kama ni hivyo tutafanya hivi, tutafanya hivi, mambo yaende ili. Yaani mimi kwa kweli wakifanya maridhiano, mimi mmoja wapo binafsi ambaye wakifanya maridhiano na nitapiga kura.
Unamaanisha nini kwamba mpaka leo hii toka kampeni zinaanza au toka mwaka unaanza ulikuwa una mpango wa kupiga kura?
Napigaje kura wakati mimi hapa chama nilichokuwa nakiona cha upinzani kwangu ni Chadema, chama cha upinzani.
Yaani pale mbunge anapofanya hovyo wa CCM naangalia wa Chadema, siamini mbunge mwingine. Si kila mtu anaweza kaangalia mtazamo wake. Kwa hiyo wako watu kama mimi wako wengi sana ambao na wenyewe wanapotafuta mpinzani wanamtafutia Chadema.